Star muziki Chege anaingia katika orodha ya mastaa ambao wameanza kufurahia matunda ya kuwekeza pesa nyingi kutengeneza rekodi zao kubwa, hasa kwa upande wake yeye rekodi yake ya Sweet Sweet, ambapo amesema kwa katika muda mfupi asivyotegemea rekodi hiyo imefanikiwa kuingia katika top 10 ya chati rasmi za ngoma bora kabisa Afrika. Chege ameeleza kuwa anakumbuka kutumia dola 1500, pesa ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 3,200,000 za Kitanzania kwa gharama za utayarishaji wa rekodi hiyo upande wa audio pekee, pembeni ya gharama za video, usafiri, malazi na mahitaji ya mwongoza video, kati ya mambo mengine, uwekezaji ambao matokeo yake ni kama anavyoeleza mwenyewe hapa.
Unajua, unapokuwa unafanya kazi nzuri na ile fan base inaongezeka kwa kubwa. Kwa hiyo mimi ninapokuwa natoa ngoma huwa naangalia tu comment ambazo napata kutoka kwa mashabiki. Sasa ngoma kama hii imekuwa na comment nyingi sana, alafu ina speed ya kitofauti kidogo kutokana na hii ngoma imetoka mwezi wa 12 tarehe 17 video imetoka, lakini juzi kama siku 5 zimepita nimeona iko namba 7 katika official African chart. Ni kitu ambacho sijawahi kutegemea, sikutegemea itakuwa hivyo. Nilijua labda kwenye mwezi wa 3 huko ndo utaanza kuingia kwenye machati au, lakini imekuwa first time ingia kwenye chati za Afrika na inafanya vizuri, itafika mpaka namba 1.
Kutokana na kusuasua kwa hatua za tasnia ya filamu hapa Bongo kuingia katika soko la kimataifa, nyota wa filamu Aunty Ezekiel amesema kuwa zipo jitihada ambazo zinafanyika kwa sasa kuweka mambo sawa katika soko la ndani ambalo limeshuka ili kuwa na misingi mizuri kabisa ya kusonga mbele kuelekea upande wa soko la kimataifa. Bila kuweka wazi mikakati yenyewe, Aunty ameeleza kuwa itakuwa ni uongo pale ambapo jitihada za kwenda nje ya nchi zikifanyika sasa, akiamini kuwa bado tasnia nzima haijachelewa kuchukua hatua hiyo muhimu licha ya kukua sana kwa utandawazi na pia teknolojia inayotoa njia za sanaa na wadau wasanii kufanya hivyo.
Soko kama soko hapa nchini tu kwanza limeshuka, so tuko katika harakati ya kulifanya soko likae sawa kwanza ndani ya nchi yetu, then tunaweza kutoka nje baada ya ndani kuwa sawa. Kwa hiyo nikisema kwamba tutaanza kwenda nje kabla ya ndani hatujapaweka sawa itakuwa ni uongo. Kutokana na soko ambayo lipo sasa hivi, tuna mikakati kwanza ya kuweka sawa hapa ndani, then baadaye ndio tuanze kutoka nje ya nchi. Kwa miaka ambayo imeanza kuvuma Bongo Movie ni miaka ambayo tumeanza sisi au kina watu sijui wa mambo hayo, kina JB, kina nani. Kwa hiyo kwa miaka ambayo imeshapita, sio bado tuna muda sana, siwezi kusema imechelewa.
Project yangu inaanzia hapo, lakini then kuna mwendelezo wa hii kitu kwa sababu tunataka tufikishe ujumbe huu Tanzania nzima, watu wasikie.
Mtayarishaji muziki kutoka Classic Sounds, Mona Gangster ametetea uwezo wake wa kumsimamisha msanii mpya na kumfikisha katika ngazi ya mafanikio kama ambavyo ilikuwa kwa msanii Young Killer ambaye walipishana naye maelewano, ikionekana kuwa jitihada zake za kumuingiza msanii wake mpya wa sasa Motra the Future katika ramani zikiwa zinasuasua.
Pia tutafanya ngoma zingine.
Mona Gangster amewataka mashabiki wa muziki kumpatia mwaka huu ili kuwadhihirishia kuwa ana uwezo wa kutengeneza kipaji kipya, akizungumzia pia sababu za kuchelewa kwa video ya msanii wake huyo kupitia mahojiano tuliofanya naye hapa.
Kwa nini Mwana Gangster ashindikane? Aliweza kumsimamisha Young Killer, ashinde kumsimamisha msanii mwingine? Na nikitaka kuprove kama yeye yuko wrong, tuombe uzima mwaka huu, tusubirie tuone Motra atakuwa katika level gani. Kwa sasa hivi unajua ule wimbo tuliuachia mwaka jana kipindi cha uchaguzi, kwa hiyo ni timing ambayo ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu wasanii wengi waliogopa kuachia wimbo kipindi kile, lakini sisi tuliachia wimbo ule. Taratibu wangu kumjaribu msanii huwa anaachia audio tu. Kwa hiyo watu wategemee kwenye mwezi wa tatu, wategemee msanii mwingine kutoka Classic Sound. Kwa hiyo stay tuned.
Na kwako sitaji hela na penzi alitomwela. What's up, y'all? Vanessa Mdee V Money and you're watching E-Newz. Endelea kuangalia E-Newz. Holla 5.
Baada ya stories kali Hala 5 sasa, na picha ya kwanza hapa anakuambia ni aje wasee kutoka Mombasani Kenya, Ima aka Cisco Logic Alsadat pamoja na wanetu Bakari aka Baharia, mafanzo wakubwa wa Kings United, pamoja tuna watch tinga kali kwa vijana EATV. Ni aje wase wako kutoka Mombasani Kenya, wakubwa wa Kings United, pamoja tuna watch tinga kali kwa vijana EATV. From Wazawa Unit Dodoma, naitwa Ima Sadala, balozi wa Mvumi, the big fan wa E-Newz. Hala 5 kwa wadogo zangu Jacob Sadala na Adonia Sadala wakiwa Mvumi Dodoma. Hao ndo wajamaa ambao wanatisha leo katika Hala 5 ya E-Newz. enews@eatv.tv ndo anwani ya kutuma picha, vile vile video safi kwa ajili ya Hala 5 kama hivi. Morpheus Genius, nikutakie weekend poa and I'm out of here before sijasepa na kuacha na video poa kabisa hii hapa ya Hala 5.
Okay, yo, this is Nyalifa. Angalia E-Newz on EATV. Baby, Chezeyer.
Hala 5.
Woo! Z.
E-Newz.